Na kwenye ratiba mimi sitakuwepo kwenye bunge wiki ijayo. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wote kwa namna tulivyofanya kazi pamoja. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, namshukuru na Spika kwa namna nilivyoshirikiana naye kumtii kwa maelekezo yote aliyetoa. Lakini washukuru wabunge, bila nyinyi mambo haya hayaendi. Nashukuru serikali, kwa kweli imefanya kazi nzuri kipindi hiki. Tunastahili kujisifia na kujivunia kwenye taifa hili. Niwaombe, niwashukuru watendaji, katibu wa bunge na timu yake yote. Bila wataalamu hawa mambo hayaendi, pamoja na wasaidizi wetu ambao wanatembea kilomita zaidi ya 100 kwa siku kwenye bunge hili. Niwaombe wabunge, tunakwenda majimboni, nendeni na uhakika na ukomavu. Ukishindana na mtu mshinde kwa mambo mawili, adabu na heshima. Mwache aje na mambo yake, wewe nenda na adabu na heshima. Mwajali watu na hasa watu wa kipato cha chini, muwaonee huruma. Hawa ndio watakupelekeni peponi kwa kujali watu wa chini. Mwajali mayatima ambao wanahitaji misaada yetu na misaada mingi sana, ili na wao wawe sehemu ya taifa letu. Nendeni majimboni na takwimu za kazi alizofanya Mheshimiwa Rais kwenye nchi. Hao wanafanya fujo, wanaetukana, wacheni waendelee na kutukana. Sisi tuna kiongozi nusu mtu nusu chuma. Daraja la Busisi kalikuta asilimia 24, kaanza nalo lakini kakabidhiwa na asilimia 24. Chuma jana kimewekwa, mmekiona, imeng'aa mpaka kwenye CNN kuonyesha ujasiri wa rais. Bwawa la Nyerere pasenti 3, sasa pasenti 100. Haya ndio mambo ya kusema. Vituo vya afya, elimu, maji, takwimu. Kila mtu awe na takwimu yake, achukue kabisa takwimu. Kama hamna, nendeni kwa mawaziri watakupeni, ili mweze kuambia wananchi kitu gani Mama Samia kafanya kwenye nchi. Yeye achaguliwe na wewe uchaguliwe, diwani achaguliwe. Tunakwenda na mafiga haya matatu. Baada ya maneno machache, nimechomekea tu jamani leo. Na ukipata fursa ndio unaitumia hapo hapo. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa upendo, utiifu, lakini washukuru wananchi wa jimbo la Ilala. Kwa kweli nimewaheshimu, nimewaenzi, nimewajali, nimejituma kwao kwa hali na mali kuhakikisha tunaishi pamoja, tunavuka pamoja, tunakwenda pamoja. Nawashukuru wananchi, nashukuru chama changu cha Mapinduzi wilaya Ilala chini ya mwenyekiti Said Side na katibu Chief Yaredi kwa namna walivyolishika wilaya na CCM kwenye wilaya Ilala. Mama Samia ajue kazi zinafanywa na yeye atapata ushindi mkubwa sana.